E bwana, ukisikia KIMEUMANA, hii ndiyo maana yake halisi. Baada ya wananchi kuwa na hasira kali kuanza kuchukua hatua ndogo ndogo za kuanza kushambulia baadhi ya vitu vinavyohusiana na serikali, tayari serikali ishaanza kupiga mikwara kwa wananchi. Aisee, leo hii video imepostiwa maaskari wakiwa wanafanya mazoezi barabarani, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kutoa vitisho kwa Watanzania ambao wanajipanga kwenda kuandamana Oktoba 29 ambayo ni siku ya uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Posti hizi zimekuwa zikipostiwa na wanaharakati mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Mange Kimambi, akina Sativa na wengine wengi wamekuwa wakiposti, lakini pia Mange Kimambi alitusanua kwamba hivi karibuni kutakuwa na zoezi la mazoezi la kutembea kwa maskari barabarani, lengo ni kutisha wananchi wasitoke kwenye maandamano Oktoba 29. Bila shaka tunakuelekea ni mshike mshike kweli kweli, wananchi wamechoka, wameanza hata kuvamia mabasi ya mwendokasi, lakini tumeshuhudia tukio lingine wananchi pia wakiwazomea maaskari wakiwa barabarani, kitu ambacho kinazidi kuonyesha jinsi gani tunaelekea kwenye mshike mshike kuelekea Oktoba 29. Bila shaka kitakachokwenda kutokea ni changamoto kweli kweli. Wananchi wamechoka, lakini pia serikali inapambana kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawa. Kitakachotokea ni vurugu na kukosekana kwa amani kwenye hii nchi. Maandamano sio kitu cha kitoto. Baadhi ya shughuli zitafungwa ili shughuli hiyo ya maandamano iweze kuzuiliwa na serikali. Kumbuka nchini Kenya mwaka jana palichangamka kweli kweli kiasi ambacho watu walipata hasara kwenye maduka yao, waliibiwa, walivunjiwa maduka, lakini pia waandamanaji walifika mbali mpaka kuingia bungeni kuvunjavunja vitu vya bunge na kila kitu. Aisee, tunakuelekea na Watanzania wamechoka, lakini pia na serikali nayo inajipanga kweli kweli. Bila shaka tunaelekea kwenye mshike mshike usio wa kawaida. Nikukumbushe tu Mtanzania, jiandae kweli kweli, kama hujatoka nje kwenda kuandamana, basi ujiandae kwamba kutakuwa na mshike mshike mkubwa, kwa sababu pia serikali itajipanga vyema kuhakikisha kwamba inazuia maandamano haya ambayo yanakwenda kuzuia uchaguzi mkuu Oktoba 29, ambapo ndio kilele cha uchaguzi wa rais, madiwani pamoja na wabunge. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.